EP ya msanii Louis ambaye ni Mtanzania mwenzetu aliyebahatika kuwa signed katika record label ambayo ina makao makuu yake Marekani inayofahamika kwa jina la Legacy Records. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwatambulisha na kuwakaribisha wageni wetu kutoka USA ambao ni tuko na owner wa Legacy Record Label, Mr. Mark. Please greet the press.
Thank you for your presence today.
Thank
And I want to thank the press for being here today. Thank you, Alma. And thank you for Louis for making it happen. I want to thank Tony that has worked very hard so we can be here. Since we have been here, it has been very tremendous for us. You guys have a great hospitality. We felt like home. For those of you guys who don't know us, I am originally from Togo. Even though I'm now American, I still consider myself as an African. So when I come to another fellow country and I'm treated like in my country, I feel the warmth. So thank you so much. Legacy Record is a company that is based in the United States, and our goal is to help develop music in Africa. We came here thanks to one of your legends that has worked hard to get your music out. A few years ago, nobody knows Tanzania music, even though you guys have a great music. But because of Afrima and the award that Diamond Platnumz won, this has been a great opportunity for many musicians in Tanzania. And I believe that Diamond Platnumz is going to go down as a legend. So our goal here is not to come in and compete with the other label that are already here, but to work together to try to develop the music in Tanzania, in East Africa, and in the whole Africa. In a few years, we believe that Africa will be the place where everybody will come as a source to get their music. So I just want to thank you guys for helping us. And we believe that we got a great artist, Louis. He has a great story. And I think as we go, he will tell his story. Even this EP is telling already the story of his life, the story of his journey. So I just want to thank you guys for coming, and let's enjoy Louis. Thank you.
Asanteni sana jamani, ukalimani unahitajika au tuko vizuri? Tuendelee. Haya, huyu alikuwa ni owner wa Legacy Record, lakini pembeni hapa yuko na general manager wa Legacy Record Label ambaye pia kama mlivyomsikia Bwana Mark alitaja kwamba kupitia tuzo za Afrima ndipo of course tunapenda ku acknowledge na ku appreciate watu ambao wametangulia kufikisha mziki wetu ambapo umefika. Kwa hiyo huyu anaitwa Bwana Tony, yeye ni apart from kufanya kazi na Legacy, yeye pia ni mwakilishi kutoka tuzo za Afrima, yupo kwenye kamiti ya Afrima kwa anafanya kazi sambamba kabisa na record label ya Legacy. Ningependa kumkaribisha Bwana Tony ambaye ni general manager wa Legacy Records aweze kuongea mawili matatu kabla hatujaendelea. Tony, welcome.
Thank you. A few years ago, I started working with Afrima as a social media coordinator and I also representative of French artists and working with all the French artists that you can imagine. I saw a guy named Diamond Platnumz that came the second time at Afrima, and the performance was the best one. And since then, I started looking to see Tanzania in a different way. And when I met my brother and then partner, the first thing I told him is, hey, we have to go to Tanzania. Because we believe after, with that doubt in my mind, after Nigeria, Tanzania is the second country in Africa today. We want to talk about music. So that's why we are here to help each other, not to compete like my partner said. So we are here to help each other, and we thank you so much for being here to also be with us, and then together we make Africa great again. Thank you.
Okay, asante sana Tony, thank you so much.
So I would like to introduce to you the man of the show, man of the night, Louis. Karibu useme kitu chochote.
Kwa majina naitwa Louis Vincent, ni mkazi wa Ubungo, Dar es Salaam, nimezaliwa Mbeya. Kwangu naona ni kama baraka kwa sababu nina mengi ya kuyaongea, lakini siku ya leo ni siku ya kihistoria kwangu. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu na yeyote ambaye alikuwa katika njia na safari yangu. Safari ilikuwa ni ndefu na sina mengi ya kuongea sana sana zaidi ya kushukuru wale wote walikuwa nyuma yangu, haswa zaidi my label, my boss Mark, Tony, my sister Alma, Victor Kweka, S2KIZZY na wale wote ambao walikuwa nyuma yangu. So this is a special day and that's it. Sina mengi ya kuongea.
Sawa. Sasa kabla hatujaendelea, kama mnavyojua tuko na walezi wetu ambao ni BASATA. Kwa kipekee kabisa tulichukua nafasi kuwaalika na tukawaomba watenge muda wao kuja kujumuika nasi kwa sababu tunaamini kijana mwenzetu wa Kitanzania kapata nafasi ya kuwa signed kwenye record label kubwa. Tunaamini kwamba ni ushindi kwetu sisi wote katika sanaa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumkaribisha mwakilishi kutoka BASATA aweze kusema chochote kabla tujaendelea mbele na section ya maswali. Karibu.
Asante. Habari za jioni. Mimi kwa majina naitwa Mr.
Inafika.
Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nimekuja hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza na kuunga mkono kijana mwenzetu Louis pamoja na Alma kupitia kampuni yake ya Blanco Entertainment, kwamba sisi kama baraza lengo letu ni kuendeleza sanaa iende mbele, na lazima tuseme asante sana kwa ndugu zetu wa Legacy kutoka Marekani kwa jitihada ambazo wamezifanya, kwamba tunaona kabisa kupitia Diamond, kupitia kwenye tuzo, kushinda tuzo ya Afrima, leo Legacy wameweza kuiona Tanzania na kuja hapa. Tunatamani wadau wengi waweze kuja kwa lengo la kuendeleza sanaa hapa nchini, kwamba sisi kama Baraza la Sanaa tuko bega kwa bega na wadau wote ambao wanataka kuendeleza sanaa hapa nchini. Tutaendelea kuunga mkono na tutaendelea kutoa juhudi zote zote na msaada wote ule ambao unahitaji kutoka kwetu kama baraza ambao ndio wasimamizi wa sanaa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumpongeza Louis, kuwapongeza ndugu zetu kutoka Legacy pamoja na Alma kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya. Leo sio masiku ya maneno, ni leo tunataka tupate vionjo kutoka kwa Louis. Kwa hiyo ninakaribisha sana na asanteni sana.
Asante. Okay, sasa kwa machache ambayo yameongeleka, ningependa kukaribisha Q&A session. Yeyote mwenye swali?
I wish I was.
You have any questions for the press or they should send you first?
Well,
Oh, if they have any question, we are open.
Yeah, of course, they were going to do that.
we already.
So, okay, before we proceed with the press, Tony, I would like to know what pushed you to signing Louis? What did you see in him?
Well, actually, it was just like a one day things. S2KIZZY is my friend and Diamond and all of them. So I was telling him that, hey, we want to visit Tanzania. And the first idea was not to come and sign any artist, is to bring another artist from another country and then have S2KIZZY have, produce him. And I said, well, if you have anybody that you think is good, we would like to see and know him. So he referred me to Victor Kweka. So Victor told me that he has a friend that is good. And then I said, okay, send me whatever he has, and then we'll look at it. Well, I was amazed to see that this guy is already prepared. And then when I listened to two of these songs, I contacted my Mark and I say, hey, we got this guy, he's dope. We have to actually look at it. So yeah, it just started like 24 hours away. We enjoy his music and then we get into it. So that's how it's all started.
Okay, so are you looking forward to signing more artists in Tanzania, or Louis will be the first and the last one?
Well, we look to sign more artists, but we are not here to just have more artists, but we want to kind of impart. If you have one or two, we want to make sure that we take care of them and then we make them superstar.
Okay. Jamani press, nakaribisha yote mwenye swali kwanza kwa Tony.
Then tutapata maswali kwa Louis, then tutapata Basata. Mwenye swali lolote kwa Tony au kwa Legacy Record, you can say it in Swahili kama uko comfortable, naweza nikaitranslate. Feel free. Mwenye maswali Lati, bingwa wa maswali. Hauna maswali leo? Maswali jamani. Tutumie lugha ya taifa. Kalimani niko hapa. East Africa TV hamna maswali? Star TV, Millard Ayo, hamna maswali? Au mimi niendelee kurusha maswali hapa? Okay, Louis.
Yeah.
Kwanza hongera sana kwa sign kwenye record label kubwa.
Nashukuru sana.
Tungependa kujua ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuvitegemee ndani na pia utuelezee kwa kifupi kuhusu EP yako.
Actually makubwa ambayo mnaweza mkayategemea ndani ni good vibe. Mimi ni mtu wa positive vibe muda wote, good vibes all the time. Show ya kitofauti, mziki wa kitofauti ndio kitu ambacho naweza nikaenda kutoa ndani na kitu ambacho naenda kukifanya ndani. EP yangu inaitwa Lights on Me. Hii EP imefanyika kama wiki mbili tatu hivi. Sehemu moja tulikaa tukatengeneza EP with the whole team, S2KIZZY na maproducer wake na team zote. Ni EP ambayo ina comprise ngoma sita. Ndani yake kukiwa na nyimbo ambazo sasa hivi zinatamba za mapiano, nyimbo za R&B, kuna Afrobeats na vile vile kuna Bongo Flava za kwetu. Naweza nikasema ukisikiza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya sita ni ladha tofauti. Hakuna nyimbo hata moja ambayo zinafanana na nyimbo ya pili au ya tatu, hazifanani. So mimi naweza nikasema kwamba my aim is not to challenge, my aim is to motivate watu wengine ambao wako huko nje kama mimi, ambao walipambana usiku na mchana kama the way I did. Najua mimi sio mtu ambaye nimepambana peke yangu, lakini tupo wengi. So the aim of this EP ni kuweza kumotivate young generations kama mimi ambao wako huko nje, wenye nia kukata tamaa. Mimi nilisainiwa kipindi ambacho nimekata tamaa. So the EP tells the very full story of me and the story of my life na kila kitu. Kwa hiyo mimi naomba tutegemee good vibes, positive vibes, positive energy, Legacy Records, Babo.
Okay, thank you. Kuna swali hapa kutoka kwa dada Lati.
Okay, mi naitwa Lati, my name is Lati from CFM. My question for you, last year we see that S2kizzy is one of the producers are being nominated on Afrima and he's not the winner. Why you trust S2kizzy to connect to Louis, not to the one who is winning?
Okay, I mean, last you get it.
I got it. Yeah. So being here tonight is not about Afrima, it's about Legacy, but I can answer that question right quick.
Okay.
It's not because I know S2kizzy or he's my friend. Afrima is a big award show, and then nothing is taken for granted. So my decision will not change anything if the people didn't vote for him.
Asante. Mwingine mwenye swali jamani?
Swali,
Yes.
naitwa Moses kutoka Rick Media. Je, katika hiyo EP yako kuna msanii gani wa Bongo ambaye ni mkubwa kumshirikisha katika EP yako?
Actually hakuna msanii yoyote wa Tanzania au wa nje ambaye ameshirikishwa, ni mimi peke yangu kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya sita.
Brenda, ulikuwa na swali?
Kulikuwa swali ilikuwa inaendana na hilo hilo swali. Nilikuwa nataka kujua labda ni wasanii gani ambao wa Tanzania au nje ya Tanzania ambao wanatamani kufanya nao kazi in the near future. Hilo la kwanza. La pili, ni lini tutegemee video ya nyimbo ambayo either iko kwenye EP au katika production zake zingine?
Kama sijakusikia vizuri ni kwamba ni wasanii gani ambao yeah, swali la kwanza.
Anasema, can you repeat? Anasema ni wasanii gani wa ndani au nje ya nchi ambao wamekuvutia na unatamani kufanya nao kazi in the near future? Hiyo la kwanza. La pili, lini tutegemee video? Umesema leo tunaachia audio. So lini tutegemee video kutoka katika EP yako?
Yeah. Swali la kwanza, of course Tanzania kuna wasanii wengi na wengi ni ma legends na wengi naangalia kama kioo. Jibu langu the way litakavyoenda lisiwe kwenye swala zima la kubagua. Mimi nampenda kila msanii na nategemea kufanya kazi na kila msanii, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao nategemea kufanya nao kazi, hasa hasa female artists, na Natamani kufanya kazi na Zuchu someday. Yemi Alade. Sana sana mimi napenda kufanya kazi na wasanii wa kike kwa sababu all I believe my sound inakaa sana sana na wasanii wa kike. Maybe kwa wasanii wa kiume Rayvanny, Diamond Platnumz and yeah, and many more. Maybe tukifika mbele Wizkid, that's my favorite. Yeah. Na kwenye swali la pili, I think video ambayo itatoka after the release ya EP ni Kona. Ni nyimbo ambayo ni ya mapiano. As wote tunajua kwamba sasa hivi ya mapiano ndo nyimbo ambazo zina trend. Kwa hiyo video ambayo itatoka ni ya mapiano. Inaitwa Kona ambayo itatoka I think on Friday. Kama hicho.
Yes, mwingine?
Anyway, Louis ni msanii ambaye pia unakuja sasa hivi na umekuja na EP.
Ndio.
By the way, tunataka kusikia kwa nini umekuja na EP, na msanii kibongobongo anapokuwa anaanza huwa lazima aanze na track moja moja, lakini pia wewe leo tu unatambulisha EP. Kitu gani kimekufanya kuwa na nguvu ya kuja na EP?
Of course mimi ni mtu ambaye nasikiza sana muziki na nafuatilia sana wenzangu wanafanya nini, especially wasanii ambao wanakuja kwenye game. Ukiangalia kwa wasanii wengine wa Nigeria, Tanzania hapa kwa ujumla ni kwamba sasa hivi mziki umekuwa na ushindani mkubwa sana, wote tunajua. Unaweza ukaja na nyimbo moja, at the end of the day nyimbo yako ukachukuliwa kama mtu fulani ambaye okay ana hit na kitu gani, lakini mimi sikutaka kuja na nyimbo moja. My aim ni kuonesha uwezo, ndio kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo nilitamani sana kufanya nyimbo moja, lakini at the end of the day nikaona hapana, I have to create myself in a different way. Ndio maana nikasema nije na EP, na EP na nyimbo 6. Kwa hiyo lengo la mimi kuja na EP ni kuonesha uwezo, that's it. Yaani hamna kitu kingine zaidi.
Yeah.
Zungumzia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na career yake Louis.
Labda niweze kusema kwamba nyimbo zote sita za Louis zilikuja BASATA kwa ajili ya kusikilizwa. Lazima niseme kwamba ni moja ya nyimbo nzuri sana. Ni tofauti kwa sababu katika zile nyimbo amekuja na nyimbo tofauti tofauti, sio za aina moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba leo mtapata ladha tofauti kutoka kwa Louis. Kwa hiyo niambie kwa nyimbo tulizisikiliza, hazina matatizo, ni nyimbo nzuri sana, lakini amekuja kwa namna tofauti na wasanii wengine wanavyokuja. Kwamba kuna ladha tofauti tofauti ambayo itafikia wadau tofauti kutokana na muziki wanaopenda. Kwa hiyo niwahakikishie kabisa kwamba muziki mtakaopata leo kutoka kwa Louis utakuwa ni muziki mzuri zaidi.
Nashukuru.
Kuna mtu ana swali kwa Legacy Record Label? Any questions to Legacy?
From Legacy Record. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much.
Okay.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.